Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokelea mikono hii chenye damu. Kwa mfano wa damu, nani, hela zile za Yuda zilikuwa na damu kwa sababu alitumika malipo ya usaliti ambaye Yesu akaenda akauawa. Kwa hiyo zile hela Yuda angezichukua, fikiria zina damu, lazima angeenda dukani, si ndio? Ananunua kitu fulani na wewe unaenda unarudishiwa change. Bwana Yesu asifiwe sana. Si dhambi kupokea zile hela, lazima zitakase. Na kama ukuzitakasa, unapotaka kwenda mbele za Mungu lazima uombe, Baba, katika jina la Yesu ninatakasa mikono yangu, ninatakasa masikio yangu, ninatakasa macho yangu, ninajitakasa, ninajichovya kwenye kijito cha utakaso. Maanake unaingia mwili mzima, takataka zote ulizoshika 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 zinabaki kwenye kile kijito cha utakaso.
Amina.
Unatoka pale mzima mzuri, ndo unaanza kuomba, ndo unakubalika.
Amina.
Kwa hiyo hapa hao wanaoambiwa mikono yenu mnapoinua ina damu, kwa sababu vitu walivyovishika, uovu wa kila kitu umebaki kwenye ile mikono. Lakini huyu mtu anaweza akawa amenawa kwa sabuni kabisa, au ameoga kabisa mwili mzima, lakini vitu vya kiroho vinabaki kwenye ule mwili. Ndio maana Biblia imetuagiza chochote, iwe ni maji ya kunywa, takasa. Umepewa sijui kanini, takasa. Umepewa kanini, takasa. Wale wanaokuja kwangu kwenye maombi, wanaokuja huku, mchungaji, nimekuja kushukuru kitu fulani, ile hela tunashika mimi na yeye. Wangapi wameona hiyo nimefanya kwao? Sijawahi kupokea tu kapatu mfukoni. Hata niambie mchungaji, uliniombea nimepata kazi na nimeleta sadaka ya shukrani, shika na mimi tushike. Baba, katika jina la Yesu. Unaona eh? Kwa nini nafanya hivyo? Nabomoa kilichoko ndani ya ile. Navunja vilivyomo ndani ya ile. Sipokee tu kapato haya. Kinahamia kwangu. Kinahamia kwangu. Kwa hiyo vitu vyote Biblia inataka takaseni chochote. Umepata maji ya kunywa, takasa. Kwenye mapokeo kule mbona tunaweza? Yaani huwezi kula bila kunawa. Lazima unawe. Yaani mwingine yani unataka kama mkono si michafu, atachove chove tu hivi. Lakini ameshatia ushahidi nimenawa. Sasa kwa nini haya ya ukweli hatuyashiki? Kwa sababu haya ndani yake yamebeba uzima, na shetani anajua tukiyashika haya tutaharibu ufalme wake. Amejitahidi sana tusiyashike haya, tumeshika yale ambayo hayamuumizi, yale ambayo hayampi shida tumeyashika.
Amina.
Huli bila kunawa. Yale ambayo ukifanya ni kweli hayashikiki. Lakini Biblia imetutaka hivi, kila kitu takasa. Kwenye nani huko anasema kabla ya mambo yote nataka dua. Kabla ya mambo yote. Nimenunua masufuria, nimenunua madishi, kabla ya kuyatumia Mungu anataka dua ifanyike. Umepata hela, umelipa mshahara, kabla hujautumia Mungu anataka dua na sala zifanyike. Unaufurahia mshahara, nimepata mshahara wangu. Unauchukua moja kwa moja unaenda kuuswinda ndani. Utaanza kuzihamisha mwenyewe moja moja, moja moja, moja moja. Mpaka tarehe 15 huna hata 100 ndani. Zimeondoka. Kwa nini? Hazina ulinzi wowote. Hazijanenewa chochote. Zinaondoka. Kuna makampuni mengine hawakulipi hela mchana. Usiku, siku ya mshahara unakuta watu wanajua tu hapa hela leo inatoka kuanzia saa 2. Umekaa. Na kuna mtu mwingine anajenga nyumba tu. Anajenga nyumba hivi. 6, saa 5, saa 4 huku. Anaambia haya, kibarua njoo. Anaanza kulipa. Wakishapewa pale hela ile na wao mawenge. Yaani anaitumia kama mtoto mdogo. Pa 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 imeisha. Kesho tena yuko pale anatia huruma. Ipo hiyo, ipo kiroho kabisa. Wameshaambiwa lipa mshahara wa watu hao wa usiku, tukusaidie kulipa. Ukipata inaingia na kutoka inarudi ilikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini damu? Ndio maana ukipokea, mimi hata kwenye madhabahu, pamoja ni madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu anatumika hapa, lakini naamini kwamba ninapoondoka shetani anajaribu kuichezea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna siku niliona hivi, nilikuwa naomba muda mrefu, lakini sio saizi. Najua saizi iko moto sana. Niliona kwamba nimemaliza ibada hapa, nimeondoka. Nikaona wengine nao wanaingia kuja kufanya ibada. Sasa miongoni mwa wale wanaoingia mmoja namjua. Nikauliza, nyinyi mnaenda wapi? Akasema tunaingia hapo hapo kufanya ibada. Mnaingiaje kufanya ibada hapa? Akasema, nyinyi mnapoondoka na sisi tunakuja kufanya ibada. Wamevaa nguo nyeupe wote, makanzu meupe. Kipindi hicho nahubiri hapa hakuna mtu anaokoka. Yaani watu wanakaa na mateso yake hakuna, yaani nilikuwa sina mshirika yoyote nahubiria viti. Sasa nikaona maswali, Mungu, kwa nini watu hawaji? Ndio Mungu akanifunulia hicho kwamba unapoondoka wenzako na wenyewe wanakuja kufanya ibada. Naona hiyo eh. Wewe unajua nimeondoka pako salama, wenzako na wenyewe wanaingia. Sasa kama wanaweza kuingia hapa kwenye nyumba yako, je? Kwenye duka lako, kwenye ofisi yako, si wanaingia tu? Yaani kule wanaingia tu. Muondoaga huyo mtu. Na alikuwa wa hovyo kwa hovyo. Alimuondolea huko. Kwa hiyo kumbe tunaondoka naye akawa analeta waje wafanye ibada zao. Kama kanisani. Ndio maana na mimi nikiingia mpaka leo, nikiingia na nyunyiza damu ya Yesu kwenye hii madhabahu. Kila maneno walionena kuharibu huduma, kuua huduma, kusambaratisha washirika, sijui Mungu asishuke, maneno yoyote walionena kwenye madhabahu hii, na nyunyiza damu ya Yesu ikanene kinyume cha maneno yao, ikanene kinyume cha maneno yao, inene kinyume cha maneno yao. Na nyunyiza kwenye milango, na nyunyiza kwenye njia zote. Washirika watakaotoka huku, watakaokuja kutokea huku, kutokea huku, hawatazuiliwa na kafara yoyote, na maneno yoyote, na kizuizi chochote. Njia zote na nyunyiza damu ya Yesu. Naanza ibada, unaona wanakuja. Hawaji vivi. Vizuizi ni vingi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Siku nyingine unapanga kabisa niende kanisani na unajikuta hujaji. Na ulishaandaa kila kitu kwamba kesho naenda. Vizuizi ni vingi. Bila damu ya Yesu vizuizi ni vingi. Yaani mtu ana hamu ya kwenda kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu. Wameshanena huyu leo hatatoka hapa, hataenda kanisa lile linalotutesa, hataondoka, tunaweka uzito, tunaweka siku. Sasa mimi ninapoanza kuomba hapa na kupeleka ile damu, damu ya Yesu inaenda, ataenda kumtumikia Bwana, ataenda kumwabudu Bwana, nampa nguvu, nampa uwezo, anavaa, anaondoka, anachukua na pochi yake, anachukua na sadaka, anaondoka. Lazima maneno yatanguliwe kwa damu ya Yesu. Yuko anakuja tu anasimama hapo kwa majina ya miungu yao. Leo hakutatokea mshirika yoyote, hatatokea mshirika yoyote. Maombi tukizama ile tukizama, naona lile wingu lile la blue kule juu. So haya mawingu meusi haya, hili ni moshi, ni mvuke, huo ni mvuke kisayansi. Lile wingu la kule mwisho la blue lile, si tunalijua eh? Nilikuwa daima tukiwa kwenye maombi, mipango mizuri kweli. Zikija tu zimepotea. Ukiwa una hivi, yani nikipata hela nitabadilisha sufuria hii. Hii bakuli inatia aibu. Hii kikombe cha maji ya kunywa kinatia aibu. Unanywea plastiki. Huko Dar es Salaam unanywea plastiki limechunika chunika. Lakini unapanga nikipata tu hela nanunua plastiki. Ikija huoni tena, unakumbuka pilao, maandazi. Leo nataka niwafurahishe watoto wangu, nawapikia biriani. Zikishaisha ndo unakiona kile kikombe. Allah, hii kikombe sikubadilisha na hela imeisha. Allah, hii bakuli, Allah. Hiyo sio kawaida. Bwana asifiwe sana. Si kawaida. Ukifunguka ufahamu, unachokipanga ndicho unachokifanya. Nikipata hela nanunua kile na kile na kile. Unapopata unapita mle mle. Kwa nini ufahamu? Sasa ukiona na shida hiyo, una shida kichwa chako mwenyewe. Damu ya Yesu iliyomwagika ikitokea kichwani iniponye ufahamu wangu, iponye akili zangu ambazo Mungu aliniumba nazo, na ziponye kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, wewe ni Mungu wa ulimwengu huu. Tumeambiwa kazi yako ni kufumbaza akili za watu. Hautafumbaza akili zangu. Kila maneno uliyoyanena kwenye akili zangu na iachilia damu ya Yesu inene kinyume cha maneno yako, na fungua ufahamu wangu kwa damu Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo hiyo akili inafungwa, inafumbazwa. Mwingine waje tu wateja kwenye duka lake, labda ni duka, waje wateja wanne, wote atawazidisha chenji. Kichwa kizito kuchukua maamuzi. Yaani wakija tu wanne, nipe sabuni ile, naomba mafuta ya kula, nipe mchele robo, washamuharibu. Yaani ataenda kuzoa hela kwenye duloa na warudishia. Wapo aina hiyo. Lakini kama kichwa chepesi, damu ya Yesu uko vizuri, hata wajipange msululu, watahudumiwa kisawa sawa. Akili inakuwa nyepesi. Bwana asifiwe sana. Mwingine labda unafanya kazi labda ofisini ya kompyuta. Aje bosi wako asimame vile kazi niliyokupa umemaliza, ndio naye chapa bosi asimame pale, ye. Utaikoroga hiyo kazi na mikono yote inatoka jasho. Hiyo sio hali ya kawaida. Ndio maana damu ya Yesu ilitoka mikononi. Unatumia damu ya Yesu kwenye mikono kuponya mikono yako, kuponya nafsi yako iwe inajiamini. Yaani ukisimamiwa ni kusikia jamba jamba, yaani utaharibu hiyo kazi. Je. Oh, unatetemeka. Lazima uachilie damu ya Yesu kwenye mikono. Hivi vitu ninavyofundisha ndio vinaishi kwenye maisha ya watu. Nilimwombea dada moja nifundi cherehani. Anasema mimi mteja akitaka niharibu nguo yake aisubirie. Yaani nishone na yeye yuko pale. Je. Na haribu. Na nikimwambia mteja wewe nenda tu nakushonea, aking'ang'ana nishonee saa hizi nina haraka na haribu. Anasema mikono yote inatoka jasho, kila mahali ninatetemeka. Fundi amemaliza ufundi, amepewa mashine, anashona vizuri, lakini kosa asimamiwe. Bwana asifiwe sana. Ukiona hiyo iko na wewe, lazima damu ya Yesu inatakiwa. Mengine tutaelekezana kesho. Simama kwa miguu yako. Tumeishia damu ya Yesu inatakasa. Tumesoma Waebrania, tumesoma na Isaya 1:15 mpaka 20. Kesho tutaendelea.